Tuna swali la msingi ambalo tunauliza. Kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyauliza kila Ijumaa tumekuwa tukizungumzia masuala mazima ya ndoa na mahusiano, lakini leo tumerudi tena huku mwanzo kabisa, kabla ya mambo kukwiva, kabla mambo hayajaiva, hayajawa yale mabichi hayajawa yaliyoiva, hayajawa yaliyokolea. Tuna swali linauliza, je, wachumba waishi vipi ili kupata matokeo chanya kufikia ndoa? Swali linauliza, je, wachumba waishi vipi ili kupata matokeo chanya kufikia ndoa? Tuko hapa, tuna mtaalamu kabisa, mtu wa maana kabisa, mtu wa Mungu yuko hapa kuweza kufunguka pamoja na sisi. Nikusi sogelea tena runinga yako, ongeza sauti, alafu tulie hapo hapo, ama device yote unatumia kutusikiliza na kutazama hivi sasa, iongeze sauti, alafu kaa kwa makini. Wewe kama una la kufunguka ama una chochote cha kuongeza katika haya ambayo tunayazungumza kwa siku ya leo, unaweza ukaongeza hapo na unaweza ukazungumza hapo. Lakini hapa studioni tuko naye mtumishi wa Mungu, mchungaji ambaye mimi kibinafsi natamani ajitambulishe yeye mwenyewe, nisitaje jina lake, nisimtambulishe, ajitambulishe. Mtu wa Mungu, karibu sana, karibu sana baba.
Asante sana.
Habari ya asubuhi, unaendeleaje?
Ni njema, niko salama, namshukuru Mungu, ni mwema kabisa.
Naam, ni furaha yetu kuwa na wewe kwenye Morning Shine, lakini hasa kwenye Funguka ya Morning Shine.
Naam,
Karibu msalimie mtazamaji wa Habari Maalum TV akujue wewe ni nani na unatokea wapi, halafu tuweze kuendelea.
asante sana. Popote mtazamaji wa televisheni yetu pendwa ya Habari Maalum TV unayetufuatilia katika kipindi hiki kizuri sana cha Funguka, ninakusalimu katika jina la Yesu na ninakukaribisha kwa hamu na shauku kubwa kufuatana nasi tunapoanza sasa kipindi hiki. Lakini majina yangu naitwa Isaya Filipo Mgonja, ni mchungaji wa moja ya makanisa ya FPCT katika wilaya ya Korogwe mkoa wa Tanga, na chunga parishi inayoitwa Msambiazi iliyoko kanisa la mahali Korogwe, lakini pia ni mchungaji wa tawi la hapo Msambiazi, na kwa neema ya Mungu pia ni mwalimu wa vyuo vya Biblia, nikianzia na chuo cha Biblia pale Zion Handeni Tanga, pamoja na vyuo vingine vya makanisa ya Kipentekoste ambavyo kwa neema ya Bwana nimekuwa nikienda kumtumikia Mungu huko. Namshukuru Mungu kwamba ni mara yangu ya kwanza leo kuwepo katika studio hizi nzuri ambazo ni maono ya askofu wetu mkuu wa kanisa letu pamoja na halmashauri kuu, na sisi wachungaji tulioko huku chini sasa tukiwa tunachombeza mafanikio haya kwa kuhamasisha na kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yale makubaliano yetu tunayokubaliana ikiwemo zile asilimia zitumwe kwa uaminifu ili kufanikisha maono yetu mengi tulionayo ikiwemo runinga hii ambayo ninaamini kabisa sasa FPCT mambo yako safi.
Naam, karibu sana Pastor Isaya Mgonja, karibu sana.
Furahi sana.
Na kikubwa ambacho nakifurahia ni kwamba ni mwalimu wa chuo cha Biblia.
Asante sana. Naam. Naam, asante.
Na ni mwalimu wa wachungaji.
Asante sana.
Lakini pia ni mwalimu ambaye unakutana na makundi tofauti tofauti. Unakutana na watoto, unakutana na vijana wa katikati hapa.
Sawa.
Unakutana, kuna vijana wengine wanasema vijana wamekomaa, vijana waliokomaa.
Naam. Yes.
Tunakutana nao, lakini unakutana na wanandoa pia.
Naam.
Unakutana na wazee. Kwenye kila nyanja ambayo unakuwepo unakutana na watu wa namna hiyo, si ndio?
Sawa. Naam.
Najua hayo ukimzungumzia mwalimu, mwalimu naye huwa ana namna yake, yani ana karama yake Mungu alimpa ya kipekee yake, yani anachangamana kuanzia watoto mpaka wazee.
Oh yeah.
Unajua hiyo nayo ni neema.
Ni neema kubwa sana.
Na wewe ni mwalimu
Mimi ni mwalimu, lakini sasa sijafikia level hizi, usisababishe hapa nikatoka hapa nikaambiwa kijana njoo.
bado hujafikia
Nikasainishwa barua.
sahihisha utuambie.
Kaambiwa sasa wewe kwa nini umevuka mipaka?
Yeah.
Ni mwalimu kwenye standard yangu, kwenye level yangu, si ndio?
Sawa.
Lakini kuna level za pastor hapa ambazo hizo ndio tuna Tunatabika tuzifikie, lakini sasa sio kwenye level hizo za kufundisha wachungaji.
Tuzifikie hapo. Lakini tuwe ni mwalimu, tuishie hapo.
Ni mwalimu. Naam. Pastor,
Naam.
tunapozungumzia kundi la vijana, mahusiano,
Naam. Yeah.
uchumba hadi ndoa wakati mwingine, si ndio?
Naam.
Uchumba huu kwanza, uchumba tukiuzungumzia ni kitu gani hasa hapa, yani maana halisi ya uchumba?
Asante sana. Uchumba ni kipindi ambacho ni kipindi cha mahusiano ya kirafiki ambacho kina mtu yeyote anayetaka kuoa au kuolewa lazima akipitie kabla ya kufika kwenye hatua ya kurasimishwa au kufunga ndoa rasmi kuwa mke na mume.
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo ni kipindi cha mahusiano ya kirafiki ambacho lazima mtu anayetaka kuoa au kuolewa kwa njia zilizo sawa sawa anapitia hapo kwenye hicho kipindi kinaitwa uchumba.
Kwenye hicho kipindi kwa njia zilizo anapita hapo.
Zilizo sawa sawa Anapita hapo.
Okay.
Yeah.
Kumbe kuna njia zisizo
Yeah, kuna njia zisizo sawa sawa Ni kule wengine wanasema kutorosha.
ambazo ni zipi? Kutorosha.
Kukutana vichochoroni, tuna taarifa zozote,
Lakini kuna uchumba hapo.
Huo sio uchumba.
Kabla ya kutorosha kuna uchumba hapo.
Kabla ya kutorosha kuna uchumba. Upi sasa?
Si kulikuwa kuna kuhusianisha kijana wa kiume na wa kike.
Kwa maana ya Kwa maana kumbe kunakuwa na mazungumzo kabla ya kutoroshana kwamba unaitwa uchumba.
au ile inaitwaje? Si Unaitwa
Sasa unapoishia kwenye kutoroshana hatuiti uchumba. Huo unakuwa ni uhuni tu fulani hivi. Ila ukiwa uchumba lazima uende mpaka kwenye hatua, ufuate hatua zote, taratibu zote zinazotakiwa.
Huo ndo
alafu mwisho watu wafunge ndoa. Kwa mtazamo wangu huo naita ndio uchumba.
Okay.
Lakini ule wa kutumiana, wa kuchati kwenye simu na kuzungumza na nini, alafu baadaye unaishia kwenye kutoroshana. Hata wazazi wanakuja kupata taarifa baadaye kwamba unajua kijana wenu anaishi na binti au binti yenu anaishi na kijana. Au jamani, mnaitwa kijana wenu amesababisha mambo huko. Binti kimeeleweka huko. Tunafunguka jamani. Huo mimi sioni sidhani kama ni uchumba.
Kwa yale mazungumzo yale ya awali ya watu wawili tutayahitaji sasa.
Yale. Sasa kwa sababu yanaishia kwenye kutoroshana, naomba nitumie neno hili, samahani, ni kutongozana, sio uchumba.
Okay. Aha.
Kwa sababu unajua kuna kuposa. Kuposa ni kufuata taratibu.
Oh yeah.
Kuna taratibu tunazifuata za kuposa ambazo hata ukisoma Biblia tangu Agano la Kale zilikuwa zinafanyika. Kijana kama amependa binti mahali fulani, anatuma mtu au anatuma watu.
Okay.
Wanakwenda kusema kule kwa wale wazazi kwa habari ya kijana aliyependa binti pale. Sasa huku kukutana mitaani na kuzungumza zungumza tu alafu tunaishia kwenye kutoroshana. Maana yake mimi sioni kama ni ina maana ya kuchumbia au ina maana ya kuposa kikweli kweli.
Okay. Kwa hiyo hapo tunaita ni watu wanatongozana, hakuna uchumba bado. Okay.
Hata maneno yake huyo anayetongoza sio sawa na anayeposa, kwa maana ili awe mchumba wake.
Okay. Kuna maneno hapo pia.
Kuna maneno Unajua kabisa huyu sio muoaji.
yanatakiwa.
Huyu anataka anitoroshe.
Ulaghai,
Ulaghai mwingi.
Ahadi za ajabu.
Ajabu za ajabu. Na anataka afanikishe, yani muwe pamoja, yani mshiriki. Mshiriki muwe na mahusiano ya kimapenzi.
Okay.
Ndio maana mnaishia kutoroshana sasa.
Yaani hapa nasikiliza kwa makini.
Unapata kitu.
Napata kitu.
Kwenye uchumba kuna maisha.
Naam.
Ni kasafari.
Yeah.
Wakati mwingine miezi 6, mwaka, miaka 2, ila siku hizi mpaka miaka 7.
Yes. Yes.
Watu wako kwenye uchumba.
Yeah.
Kuna watu wanakaa mpaka miaka 12.
Miaka 12.
Uchumba.
Oh, si kabisa umri wa mtoto huu.
Tena anasoma shule saa zingine anaenda yuko la 5 la 6 kwenda kumaliza la 7.
Kwenye hii safari ya maisha ya uchumba,
Naam. Naam.
aishi vipi? Waishi vipi? Ili kuweza kupata matokeo hata kufikia ndoa.
Sawa. Kwanza moja ya masomo tunayofundisha katika vyuo vya Biblia na ni somo ambalo huwa nimekuwa nikilifundisha linaitwa Ushauri wa kichungaji, pastoral counseling. Somo ile kuna kipengele kinajaribu kutusaidia jinsi ya kuwashauri vijana wa kike na wa kiume ambao wanataka kuoa au kuolewa, kwamba ni vema kipindi cha uchumba kisichukue muda mrefu kama hakuna sababu za msingi. Kimeenda sana labda miezi 6, mwaka mmoja,
Miezi 6.
Miezi 6, mwaka mmoja, fungeni ndoa.
Miezi 6 huwezi kumjua mtu bwana. Miezi, yani tumejuana mwezi wa kwanza, mwezi wa 6 tumalize.
Naam. Ya.
Ah, mchungaji.
Miezi 6.
Ah, mwezi wa 6 tutoboi.
Yani kama hakuna sababu za msingi kisizidi miezi 6, inaweza ikatosha mwaka mmoja. Kusiwe na sababu ya kuchelewesha wale watu kuungana, kwa sababu ajali nyingi zimetokea.
Ah? Sasa miezi 6, miezi 6
Ajali nyingi zimetokea. Ya.
inatosha kumsoma mtu?
Unamsoma nini? Kwa sababu iko hivi, mimi nazungumzia katika mtazamo wa kibiblia. Mchakato wa kumpata mchumba wa kike au wa kiume, mwanamke au mwanamke, mchakato wa kumpata mchumba huwa lazima uanze katika mchakato wa maombi. Lazima tumuombe Mungu kwanza, ili Mungu atusaidie kumpata mtu ambaye yeye anaona ndiye halali na ndiye halisi na ndiye aliyeumbwa kwa ajili yangu au kwa ajili yake yule.
Okay.
Nadhani kama tunaanza na Mungu kwa ukamilifu kabisa, na Mungu akatupatia mtu ambaye tuna hakika anatoka kwake, sisi hatuna haja ya kutaka kumjua sana.
Eh?
Hatuna haja ya kutaka kumjua sana kibinadamu.
Mchungaji.
Miezi 6 inatosha.
Miezi 6, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ndani.
Oa, kama kuna sababu za msingi. Oa au olewa. Yes. Yes. Ndio. 6. Hata mitatu kwa mtazamo wangu.
Ah.
Mitatu. Mitatu mapema sana.
Eh? Wewe Mary, wewe upewe mingapi?
Mitatu mapema sana. Mpaka kwanza kwa kuwa mchungaji kashatuambia mchakato unaanzia kwenye maombi.
Nini kinafanya ujue mtu?
Nini kinafanya?
Yaani kinachosababisha utake muda mrefu zaidi, unataka ujue nini?
Tabia zake, mienendo yake,
Ndio.
namna gani anaweza kuhimili misukosuko, labda pressure zile ndogo ndogo. Sababu tunaona kwenye uchumba.
Inachukua. Ndio.
Sasa jua unazungumzia zama gani? Unajua hapa pia kuna miaka unaizungumzia ambayo miaka tuna ile ulikuwa unasikia wazazi wetu wanaambiwa kwamba nenda kwenye ile nyumba, yaani sio kubahatisha pale, uendi kubahatisha.
Naam.
Ila unajua zama hizi tunabahatisha, sijui kama unaelewa.
Hatuombi, ndio anasema hatuombi Mungu.
Tunaomba mchungaji,
Sasa kuna ile unaomba huku umefumbua macho. Yaani unaomba umeshaona.
ndo kuombaje eh?
Unaomba umeshaona. Unaomba kwamba Mungu anipatie mchumba wa kike au kama ni binti anaomba apate kijana, kijana anaomba apate binti. Lakini sio kwamba anaomba in plain, sio kwamba anaomba kwamba kweli anasubiri kutoka kwa Bwana.
Naomba
Tayari ana idea of mind, tayari ana vitu ambavyo viko kwenye ufahamu, tayari ana binti au ana kijana ambaye anagonga moyo wake. Kwa hiyo hata kama anaomba, haimaanishi kuomba kwa sababu tayari, yani anaomba kutaka Mungu aelekee kule alikoona yeye.
Hivi
Sasa si sawa sawa.
sio sawa.
Tunatakiwa kuomba tukiwa hatujui ni nani. Alafu Bwana ajuae mioyo, yeye ndiye atajifunua, atatufunulia ni yupi ambaye anaweza akawa anafaa.
Nini wague sasa?
Lazima mgune vijana
hii ndio
vijana wa leo.
Umeshamchukua mtu unaenda naye kwa Bwana unamwomba.
naanza kunani kuwaza. Sio kwamba naenda naye kwa Bwana kumuomba, naanza kuwaza kwamba process hiyo ya kusema kwamba natulia, naomba, nasubiri majibu, sawa.
Naam.
Baada ya majibu anayekuja sasa ni majibu kutoka kwa Bwana.
Unaletewa na Bwana.
Iwe utapenda usipende, ndio imepitishwa hiyo. Si ndio hivyo mchungaji?
Yeah, ndivyo, kwa sababu Mungu anajua mioyo yetu, na wakati mwingine anaweza akaleta jibu ambalo wewe kibinadamu ukaona sio sawa sawa. Lakini kama ulianza na Mungu, pokea majibu ya Mungu, kwa sababu yeye anajua mioyo ya watu na anajua maisha yetu yote.
Okay.
Inawezekana wewe leo ukamuona ukasema mbona sie? Kama uliomba kweli na Bwana amemleta yeye na inathibitishwa ni Bwana, kubaliana na Bwana, utakuja kuona matokeo yake mbele ya safari.
Eti Bahati nzuri ni mchungaji wa Biblia.
Naam.
Niliwahi kusikia Mwalimu wa Biblia.
Sio mchungaji wa Biblia, mwalimu. Mwalimu wa Biblia, yes. Yes.
Niliwahi kusikia kwamba wakati Adamu na Eva pale bustanini walipokula tunda, wakajikuta wako uchi.
Naam. Naam.
Bwana alipowauliza, Adamu, uko wapi? Lile jibu la kwanza la Adamu kujibu kwamba si huyu uliyenipa.
Mwanamke
Eti Mungu aliachaga kumchagulia mtu tena mtu pale.
Aliposema si huyu mwanamke
Kwamba Mungu akaona kumbe nilikosea kukupa huyu. Kwa hiyo ungetafuta mwenyewe.
Of course mambo yanayofundishwa na kusemwa kuhusu yale yaliyomo katika neno la Mungu ni mengi. Na kuna mengine ni mitazamo ya watu. Na kuna mengine ni, kuna neno moja tunaita heresy. Ni mtu anafundisha fundisho ambalo msingi wake ni Biblia, lakini halifundishi katika usahihi wa neno la Mungu linavyotaka au kwa kufuata kanuni za kutafsiri maandiko. Kwa hiyo sidhani kama kuanzia pale Mungu alisema tafuta mwenyewe. Sio kweli.
Hamna ukweli wa hiyo.
Si kweli, si kweli, kwa sababu bado Mungu anabaki kuwa Mungu tu.
Okay.
Kumwambia mwanadamu tafuta mwenyewe wakati mwanadamu ana mipaka ya kujua na kufahamu, ingekuwa ni Mungu anamuonea mtu.
Okay.
Unajua kutafuta mtu anayefaa ni swala ambalo ukiliangalia kwa kina linahitaji pia uwezo wa kimungu, sio swala la kibinadamu tu.
Okay.
Kwa sababu Mungu ndiye ajuaye mioyo. Na vile mtu anavyoonekana nje ni tofauti na anavyoweza kuwa katika uhalisia wake jinsi ulivyo. Kwa hiyo bado Mungu anahusika sana katika kutuchagulia mtu anayefaa, ndio
Umeona kwenye hiyo sentence. Umeona kwenye hiyo sentence vile mtu anavyoonekana sivyo
nje anavyoonekana ndani, alivyo ndani.
Hebu imagine miezi 6 umemwona mtu nje, hapo hajakufunulia yule mtu wa ndani.
Ndio Ya.
Tunatoboa.
Unajua nimesema hivyo kwa sababu gani? Swala la kumsoma mtu na kumjua. Mimi niko kwenye ndoa sasa kwa takriban miaka 20 sasa. Bado sijamfahamu mke wangu vizuri. Na hata yeye bado hajanifahamu vizuri.
Miaka 20. Na unajua kabisa kwamba hujafahamika vizuri.
Najua, na hata yeye kuna vitu vipya kila wakati naviona kwake. Kwa hiyo kama lengo ni kutaka na inawezekana labda hatutafahamiana kwa 100% mpaka hata tutakapoondoka katika maisha haya. Nafikiri hivi. Kwa sababu kuna vitu vingine huwa huwezi kuvijua kwa mtu mpaka kutokee mazingira, mpaka yatokee mazingira fulani ya jambo fulani ndio unaweza ukajua kumbe mke wangu naye kuna hili. Asante Yesu kama ni zuri, na kama sio zuri, shindwa kwa jina la Yesu. Yaani kwa hiyo kuna mazingira huwa yanatokea. Kwa kama tunahitaji muda wa kutosha kumjua mtu, nafikiri tutahitaji miaka isiyohesabika kumjua mtu.
Okay.
Kuna vitu fulani kwa mtazamo wangu vinahitajika tu kuviona kwa mtu. Ukishaviona hivyo vinaweza kutosha kujiridhisha kwamba ni mke sahihi kwangu au ni mume sahihi kwangu.
Ni vitu gani?
Tabia ya mtu. Mimi ninaamini tabia ya mtu haijifichi.
Okay.
Kama unakuwa na ukaribu na mtu hata wa kimawasiliano kwa kipindi cha miezi kuanzia 6, unaweza ukamjua huyu ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye ana heshima kiasi gani, ni mtu mwenye anayejali kiasi gani, ni mtu ambaye ana mipango kwa kiasi gani, ni mtu ambaye yukoje koje. Unaweza ukajua tu hata katika mazungumzo ya mtu kwamba huyu ni kijana au ni binti wa aina gani kwa kipindi cha miezi. Kwa hiyo mimi nafikiri hata ndani ya mwezi mmoja tu unaweza ukaanza kugundua huyu ni mwanaume au mwanamke wa aina gani ambaye nataraji kuwa naye.
Okay.
Kuna vitu ambavyo lazima utaviona tu
Kwenye ile safari ya maisha,
kwenye ile safari ya yes.
Ni maisha gani hasa hawa wachumba wanatakiwa kuyaishi sasa kwa usahihi ili kuweza kufikia hii hatima njema?
Katika mtazamo wa kibiblia au niseme kibiblia, kwanza apatikane kwa njia ya maombi. Kama ni binti wa kiume au binti wa kike, apatikane kwa njia ya maombi. Na wakati huo anapatikana kwa njia ya maombi, ni lazima hao mabinti na huyu, lazima huyu binti na huyu kijana wawe ni watu pia wacha Mungu. Wawe ni watu wenye mwenendo safi.
Okay.
Wawe ni vijana waliookoka.
Okay.
Kwa sababu kuomba tu alafu wewe mwenyewe sio safi bado ni matatizo pia.
Okay.
Wawe na mwenendo safi vijana, waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Si ndivyo? Wajitunze, wawe safi. Alafu waombe Mungu.
Waombe Mungu. Huo mchakato wa kuomba Mungu ukishafanyika na ikathibitishwa kwa namna ambayo Mungu atathibitisha kwamba huyu ndiye mke wako mtarajiwa au mume wako mtarajiwa, maombi yaendelee katika kuombea sasa yale mahusiano sasa ya uchumba. Kwa hiyo kwanza namna ya kuishi ni katika na tuombe, tuwe katika hali ya kuomba.
Okay. Okay.
Hilo lazima liwe la kwanza. Kwa nini tuwe katika hali ya kuomba? Kama amepatikana kwa njia ya maombi, ni vizuri maombi yaendelee sasa katika kila kipindi cha uchumba sasa ambacho tunatarajia sasa kwenda kuunganishwa na kuwa mume na mke.
Okay. Okay.
Lakini namna nyingine ya kuishi katika wakati huu ni vizuri kuishi katika uhalisia pia.
Okay.
Kuishi katika uhalisia. Inaonekana kwamba kwa kuhofu hasa mabinti, kwa kuhofu kwamba pengine anaweza akaachwa au akaachwa pengine akaachwa kwenye uchumba.
Hivi mabinti ndio wana hofu sana ya kuachwa eh?
Hasa nimesema hasa, sio peke yake, wengi.
Walio wengi.
Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akigundua kwamba kijana kuna vitu fulani havipendi, hata kama yeye ndio tabia yake, anatakiwa aonyeshe ili yule ajue kwamba ni mtu wa aina gani.
Ana fake.
Ana fake, inaitwa kufeki maneno yenu,
Okay.
Fake life.
ana fake life, anaishi katika namna ambayo sio sawa sawa, anajitwist kidogo ili aendane na yule kijana, lakini sio kweli kwamba ndivyo alivyo.
Okay.
Sasa baadaye sasa ukija kuunganishwa, unajua tabia huwa inaendelea kuwepo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nashauri kwamba ni kipindi cha kuishi katika uhalisia. Kama mtu ana tatizo fulani, kama mtu ana, sisi binadamu hatujakamilika.
Oh yeah.
Kama mtu ana mapungufu na madhaifu fulani, ni vizuri awe wazi kwa yule ambaye anataraji kumuoa, yule ambaye anataraji kuolewa naye.
Okay.
Kwa sababu kwa mtu anayefahamu hawezi, anajua kabisa mimi siolewi na malaika wala sioi malaika. Kuna mapungufu yapo, ni vizuri ya kibinadamu.
Ya kibinadamu.
Sasa ni vizuri yafahamike ili mtu anapoingia ajue kabisa hata kama sijayajua kwa 100%, lakini kuna ambayo nimeyaona na nimeyakubali na kuyapokea, kama ambavyo hata yeye ameyaona ya kwangu akayakubali na kuyapokea.
Okay. Okay.
Hilo moja la tatizo kubwa sana. Watu hawaishi katika uhalisia kipindi cha uchumba.
Okay.
Lakini nashauri pia jambo lingine, mimi kwa mtazamo wangu, iwe pia ni kipindi sasa cha kutambulishana. Ni wakati ambapo tunatumia sasa fursa ya kutambulishana sasa. Kwa vivyo vile mpaka inafikia uchumba lazima wachungaji watakuwa wamejua. Lakini sasa ni wakati ambao wazazi wa pande zote mbili wanatakiwa kupata hizi. Kipindi cha uchumba ni kipindi cha kutambulishana watu wa pande zote mbili.
Taarifa.
Watu wapeane taarifa, jamani, kuna jambo hili linakuja, kijana wetu amepata binti au binti yetu amepata kijana. Mambo yawe wazi.
Okay.
Alafu pia kwa mfano kama ninyi mko kwenye makazini kama huku pia tambulisha pia. Tambulishe kwamba bwana umechumbia, ili sasa usizunguka zunguka na kina Mary. Anaitwa Mary. Mwanangu mimi, mamangu mzazi anaitwa Mary na binti yangu mimi anaitwa Mary. Kwa hiyo huyu ni mwanangu. Ili sasa wajue kwamba una mchumba.
Okay.
Na kama kuna uwezekano wakati mwingine aje hata mara moja pale kazini.
Ha?
Utambulishe. Mtambulishe.
Italeta shida hiyo.
Sijasema unakuja naye, sijasema unakuja naye vipi, ila aje kazini.
Aje kusalimia.
Mtambulishe. Na yeye kama kuna mahali ana rafiki zake, kama ni watu labda nyinyi wanafanya kazi au mko mahali fulani, na yeye pia siku moja akuite kule ufike.
Wanasema siku hizi kuna mambo unatakiwa uyafiche mpaka yapate, mpaka matokeo yatokee ndo uya
Ndio. Ndio.
Unayaweka hadharani.
expose.
Ndio na expose.
Ukijaribu kuyafunua funua ingali ni mapema,
Ndio.
wanakuchukulia.
Wanakuchukuliaje?
Kwa sababu gani?
Wanambeba.
Kwa sababu gani wanasema usimweleze rafiki yako ubora wa mchumba wako, au wakati mwingine usimtambulishe mchumba wako kwanza kama asiye bro hujavuka hapa na hapa na hapa, kwa sababu kuna mtu anatamani naye ampate kama huyo huyo, na amekutana na kitunguu maji wake anamliza huko.
Na Naam. Sawa.
Unajua kitunguu maji ukikikata kile kinavyoleta machozi.
Yeah.
Sasa afu unamweleza wewe vile unavyofurahia maisha, anasema sio sahihi.
Yes. Ni sawa. Kuna ukweli fulani katika hizo hoja, lakini upande wa pili, kama inatokea namtambulisha mchumba wangu, alafu miongoni mwa wale ambao namtambulisha kwao anakuja kwa nyuma, anamrubuni, alafu na yeye anaondoka. Kule kwetu Tanga tunasema basi sio riziki.
Okay. Sio?
Sio riziki. Maana yake hakuwa wa kwangu.
Kwa lakini uliomba.
Ndio. Ne?
Ulio?
Nimeomba ndio na nikampata, lakini hatukufikia kwenye agano la ndoa akaondoka. Basi hata kama alikuja, basi pengine hakuwa mwenyewe.
Kwa hiyo inabidi upige.
Kama ni mwenyewe aliyetoka kwa Bwana, hataondoka.
Okay.
Atakuwepo mpaka mwisho wa maisha yetu hapa duniani.
kama ni mwenyewe Okay.
Akishafikia mahali anachomoka, kuna haja ya kujiuliza hivi ilikuwa ni Bwana au ilikuwaje?
Okay.
Lakini kama ni Bwana atatulia, atasubiri. Na mimi nafikiri hili ni muhimu sana. Linasaidia, kwa mtazamo wangu, linasaidia kutengeneza mazingira ya ulinzi pia.
Okay.
Kwa wewe kijana na yule binti.
Okay.
Kwamba umejitambulisha, watu wanafahamu, watu wanajua kwamba huyu ni mchumba wa fulani na huyu ni mchumba wa fulani. Kwanza wewe mwenyewe utakuwa na nidhamu kila unapopita, lakini hata watu wengine, vijana wengine na mabinti wengine wanaojiheshimu watakuwa na mipaka wanapotaka kuzungumza naye au kufanya jambo lolote na yeye. Weka wazi tu, unaficha nini bwana? Weka bayana.
Mtazamaji, mimi ni kuruhusu sasa kuweza kupiga simu yako moja kwa moja hapa studio na kutuma ujumbe wako, na sisi tutausoma na kupokea simu yako, tutazungumza pamoja na wewe hapa. Tuambie kile ambacho unaona bado unahitaji kujua. Kama una swali lolote unatamani kuuliza, tafadhali uliza. Lakini pia kama una kitu na wewe unatamani kufunguka pamoja na sisi hapa, tuko na mchungaji mwalimu huyu wa chuo cha Biblia, Mwalimu Isaya yuko hapa anamfunguka mambo kadha wa kadha, na wewe pia unaweza ukapiga simu yako moja kwa moja hapa studioni tukakupokelea na tukazungumza juu ya hiki ambacho tunakijadili hapa hivi leo. Je, wachumba waishi vipi ili kupata matokeo chanya hata kuweza kufikia ndoa? Hicho ndio kikubwa ambacho tunakizungumza hapa kwa siku ya leo. Pastor hapa ametupitisha kwenye mambo kadha wa kadha, vitu kama vitatu hivi.
Na kulikuwa kuna kimoja labda
Kuna kimoja kingine.
Ni wakati pia wa kujaribu kuzungumza kwa pamoja, kujadili kwa pamoja mipango yenu ya mbeleni itakuwaje.
Hapo ndo nilikuwa nataka ufike.
Yes.
Kujaribu kuzungumza kwa pamoja.
Mambo yenu, mipango yenu ya mbeleni itakuwaje?
Mnazungumza nyinyi wenyewe.
Sasa namna ya kuzungumza mipango ya mbeleni au kujadili ni jambo moja. Na mnazungumzaje ni jambo lingine.
Sawa. Hapo hayo mawili yani.
Yes.
Kuzungumza
Kuzungumza au kujadili mipango ya mbeleni ni jambo Na namna ya kuzungumzaje ni jambo lingine.
moja. Tusaidie.
Namna ya kuzungumza, lazima tuzungumze katika namna ambayo inampendeza Mungu.
Okay.
Sasa hivi tunaishi katika kipindi cha maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kuna simu za mkononi zinaweza kutumika vizuri kwa ajili ya mijadala kama hiyo na mazungumzo kama hayo. Lakini kwa mtazamo wangu ni vizuri pia wakati mwingine inapobidi pia kupata muda wa kukaa pamoja na kuzungumza
nyinyi wenyewe.
Ngoja sasa naendelea, mbona una haraka? Tuzungumze katika mazingira yasiyo na maswali.
Aha.
Inashauriwa kwamba ni vizuri kama wanataka kuzungumza taarifa zifike kwa mchungaji na mchungaji awachagulie mahali pa kuzungumza, na ni vizuri wakizungumzia kanisani. Wafike, yes, wafike wazungumze kanisani au kwenye ofisi ya mchungaji kama ana ofisi, au mahali ambapo hapawezi kuleta maswali yoyote. Hapawezi. Yes.
Ndio mnaenda kuzungumza.
Lengo ni kujadili, sio kugusana, ni kujadili. Ni kujadili nini tutakuwa nacho baadaye. Kwa nini nasema kanisani? Ni mazingira mazuri zaidi na salama. Nje ya kanisani, kwa mfano labda mnaweza mkaenda la kukaa mahali fulani, labda kwenye garden fulani na nini, inawezekana, ila msiwe peke yenu wawili.
Tuwe na nani tena? Sasa mambo yetu wawili.
Kwani kuna kitu gani cha ajabu mpaka mpaka mjibane kuwa wawili?
mipango yetu wawili, Mipango yetu.
Kwa mfano mnapojadili kwamba tutazaa watoto wangapi, ni kitu gani cha ajabu kwa rafiki yenu wa karibu kusikia hiyo mipango? Nini?
Mchungaji.
Yaani kuna
Hilo jambo ni la kawaida, lakini kuna baadhi ya vitu sasa mkiwa mnajadili, yaani mnahitaji nafasi.
ya faragha Ni vitu gani labda pengine ambavyo uko kwenye uchumba unataka kujadili alafu unahitaji nafasi? Kumbuka ni uchumba, sio ndoa. Ni vitu gani?
Kuna kitu wanasema hivi, lower your expectation, trust no one. Sawa.
Sawa.
Yani punguza matarajio yako na usimwamini Mtu yeyote.
mtu yeyote.
Si ndio?
Sawa.
Sasa mambo yangu mimi na mchumba wangu.
Naam.
Kwa nini Mary akae awepo hapa?
Nikauliza swali.
Akienda kuyavujisha mambo yangu.
Kwa mfano mambo gani? Nipe mfano tu wa jambo moja.
Tunazungumza kwa mfano mimi na mchumba wangu. Yaani siku ya harusi yetu nataka tukimaliza tu pale sherehe tuende Johari Rotana Hotel.
Yeah. Hilo
Mary anaenda.
sawa.
Sisi hatutaki mtu ajue tutakapoenda.
Okay, ni surprise.
Ni surprise.
Sasa kama
Au hatutaki labda siku ile ya harusi tufanye kitu hiki na hiki na hiki. Siku ile ya harusi nitamnunulia mama gari, nitamsurprise kumpa zawadi. Nitamnunulia baba gari, nitamsurprise kumpa zawadi. Alafu anaondoka Mary anasema wamepanga. Uone kwamba tumeharibu.
1, 2, 3.
Sawa. Kuna njia nyingine nitaka niseme, kama kuna vitu kama hivyo. Of course ni vitu vya kawaida, lakini ni vya faragha kati ya watu wawili. Na ni vizuri kwenda na watu wawili au watatu. Na mkifika mahali ambapo ni pawazi, wakati mnazungumza hapo, huyu mwingine anakaa pembeni na yeye anaagiza kama ni juice au kama ni kitu fulani.
Sasa wanatulinda. Tunalindwa.
Tunalinda ushuhuda.
Ushuhuda. Sisi wenyewe si ushuhuda.
Ninyi wenyewe ni ushuhuda gani? Ni ushuhuda gani ninyi wenyewe?
Sisi tumeokoka, tunampenda Yesu.
Sawa.
Tunajiamini kwamba hatuwezi kuharibu chochote.
Lakini kutoka vijana wawili, kwanza mnatoka na kwa njia gani? Kwa gari au kwa bodaboda au kwa miguu?
Kikubwa tufike tunapoenda.
Mfika mnakoenda. Alafu mfika mnakaa pamoja.
Tunakaa pamoja, tunazungumza.
Mkimaliza kuzungumza
tunaondoka.
Kila mmoja na
Katika hali ya kawaida ya tafsiri za kawaida inaleta tafsiri gani? Hasa kwa vijana waliookoka. Inaleta tafsiri kwamba huyu ni mtu na mchumba wake au ni mtu na mume wake.
Tafsiri gani?
Yaani mimi na mke wangu natoka naye, tunakutana mahali, tunakaa, tunajadili, tunamaliza, tunaondoka. Na wewe ambaye bado hujaoa au kuolewa, unafanya vile vile ninavyofanya mimi.
Kwa hiyo wachumba tusikutane tukazungumza.
Tofauti, tofauti, tofauti.
Tusikutane tukazungumza.
Sio kwamba tusikutane, nimuelewe.
Hebu
Mnakutana, lakini muwe na mtu pembeni.
Sio lazima awepo asikie kama kuna mambo kama hayo.
Sasa imetokea emergency.
Ndio.
Mimi natoka zangu mjini.
Ndio.
Mchumba naye anatoka huko.
Yeah.
Ananiambia kwamba niko sehemu fulani naelekea sehemu fulani.
Ndio.
Okay basi tashuka hapo Mlimani City tuonane mara moja.
Yaani kuna emergency.
Kwa mpaka nimpigie na
Ni emergency kweli au ni tunatafuta tunajifichia kwenye emergency?
emergency kweli ni jambo la muhimu. Kwa mpaka nimpigie na mzee wa kanisa. Sasa mzee,
Yes. Mpigie au toa taarifa kwamba nimepata dharura, nitazungumza na mtu fulani. Ijulikane hivyo.
Mwaka gani ndio ilikuwa inafanyika?
Ili kulinda mpaka kesho. Ili kulinda mazingira. Ili kulinda mazingira. Sio mchezo. Tunachokitaka ni nini? Tutembee katika hali nzuri.
Kwani hamtuamini?
Mimi ninaamini kwamba
Hamtuamini?
hatuwaamini sana. Hatuwaamini sana. Tunawaamini ila sio sana. Kwa nini? Ninyi ni wanadamu. Na haya mambo ya mahusiano kati ya binti na kijana ni mambo yanayotaka umakini sana. Usikimbilie tu kusema unaamini tu vijana, na hata pale kanisani mimi nawaambiaga siamini sana. Siamini sana, waamini lakini katika mambo ambayo yameleta shida sana kwenye kanisa letu na yanaendelea kuleta shida hata katika historia yote ya Biblia ni mambo haya ya mahusiano ya kuwa karibu karibu, kijana na binti, kijana na binti.
Kwa hiyo hapo kwenye mipango.
Kwa hiyo usiachie mia kwamba nendeni tu mkafanye mnavyotaka.
Okay.
Wengine wanafanya kweli. Mkafanya mnavyotaka, wanafanya kweli.
Wanavyotaka. Na hamna kitu utawafanya.
Sasa unaweka mipaka kwamba pamoja na kwamba tunawaamini na mnaokoka, lakini kimbieni mazingira haya na haya na haya kwa usalama wa roho zenu.
Nimemtafuta mtu ambaye nataka labda niende naye sehemu ambayo ndo akawe kama mlinzi.
Naam. Naam.
Alafu ana nafasi. Na mimi sina nafasi ya siku nyingine.
Kwa nini uwe na mlinzi mmoja? Kwa nini uwe na mlinda ushuhuda mmoja? Hilo nalo ni tatizo pia.
Kwa hiyo walinda ushuhuda wanatakiwa
Wa kutosha. Ili kama mmoja amepata dharura mwingine anakuwepo.
au ndio kama hivyo, ikisha tambulisha inamaanisha una uhuru wa kumtafuta mtu yoyote kwa sababu anajua.
Yeah. Mko kwenye gari watu watatu inaleta, yani hata mkishuka kwenye gari, hata mkikuta mmezungumza kama mmezungumza, watu wanaona kwanza ni watu mnaojiheshimu na ni watu ambao mna future nzuri, yani ni watu ambao mmejiheshimu na mna mipango na mna taratibu zenu. Japokuwa pia watu wanaweza wakafanya hivi machoni pa watu, lakini nyuma yake bado wakawa wanafanya mambo ya ajabu, kwa sababu unaweza ukamchukua mtu kweli mkawa mnazungumza pamoja katika mazingira ya wazi na watu wakasema hawa vijana hawana shida.
Okay.
Mara nyingi wakija kuzungumza wanakuja kuzungumza hapa kanisani jamani, lakini kumbe pale ni ili nyinyi mjiridhishe kwamba wako pale, wakitoka wana namna nyingine ya kukutana, wanamaliza kila kitu.
Wanazungumzaje?
Kwa hiyo bado narudi kwamba pamoja na kuweka hayo mazingira mazuri, bado suala la uaminifu liko ndani ya moyo wa kijana au binti mwenyewe.
Na huko ndiko tunakosisitiza zaidi huko.
Mchungaji, hapo nina maswali mengi sana sana,
Muda unatosha sasa, karibu.
Ila ninahitaji nijue kitu kimoja.
Naam.
Kwenye swala la kuweka mipango ya kwenu ninyi wawili, Kwenye hilo swala la kuweka mipango, Kwenye mipango sometimes kuna kuzidiwa.
Sawa. Ndiyo. Naam.
Kuiweka wazi mipango yenu wawili, Kuna kuzidiwa, si ndio?
Sawa. Ndiyo.
Hapa kwenye kuzidiwa nina utata kidogo. Kuna wakati mwingine nahitaji anahitaji pengine mchumba wangu ni ana uhitaji wa kitu fulani au mimi nina uhitaji wa kitu fulani.
Ndiyo. Sawa. Naam.
Anaruhusiwa kunisaidia?
Kwa mtazamo wangu inaruhusiwa. Kwa mtazamo wangu inaruhusiwa kabisa.
Mchumba huyo.
Inaruhusiwa kabisa. Kwa sababu kama nilivyosema ni wakati wa kuishi katika uhalisia.
Okay.
Uhalisia ni pamoja na kushare. Sorry, niseme kwa Kiswahili kushirikishana changamoto, mambo mazuri na mambo yasiyo mema katika kwenye yale tunayopitia. Sasa kwa mfano nina mchumba alafu nimekwama katika eneo fulani labda la kifedha. Ni jambo ambalo linanihuzunisha na ninaona kwamba huyu mwenzangu nikimshirikisha hili, kwanza atanitia moyo, atanishauri, lakini pia anaweza akanisaidia kwa namna fulani. Kama sio yeye moja kwa moja, anaweza akawasiliana na watu fulani nikapata msaada wa hili jambo.
Mchumba. Mchumba huyo.
Unajua tunaposema uchumba, nyuma ya uchumba kuna urafiki. Marafiki hawasaidiani. Labda tutokee huko, labda ndio utanielewa.
Marafiki wanasaidiana.
Wanasaidiana. Na unaonaje hivi uchumba na urafiki wa kawaida? Uchumba si zaidi ya urafiki wa kawaida. Uchumba si zaidi ya urafiki wa kawaida, kwa sababu hapo ndani yake kuna appointment, kuna ahadi za kuja kuishi pamoja. Kuna shida gani kama kuna jambo la kusaidiana tukaacha kusaidiana?
Kweli.
Kimawazo na hata kwa hali na mali. Kama sio rafiki sawa, lakini kama ni rafiki tena, mimi nimesema zaidi ya rafiki. Kwa mtazamo wangu mimi naona kama kuna mambo ya kusaidiana kwa hali na mali, ni vizuri kusaidiana.
Tuliambiwa mchumba apewi chochote. Ana wazazi wake, ana ndugu zake, ana familia yake, Ihusike.
Naam. Ndio. Sawa.
Ushasikia kauli mchumba hasomeshwi?
Mchumba hasomeshwi.
Sasa ushasikia hiyo kauli?
Naisikia ndio, lakini
sasa ile imechukuliwa kwa upana, sio kusomeshwa.
Ndio.
Pamoja na mambo mengine mengi.
Sawa. Hatakiwi kufanyiwa hivi.
Hatakiwi kufanyiwa hivi.
Afanyiwe na ndugu zake.
tupokee kwanza Tumsikilize kwanza huyu mtazamaji. Tafadhali punguza sauti ya runinga yako tuweze kuelewana kwa uzuri. Kwenye laini ya simu, halo. Halo. Mtazamaji, halo. Habari ya asubuhi. Salama kabisa, za wewe huko?
Naongea kutoka Shinyanga, Emmanuel Gomela.
Emmanuel Gomela kutoka Shinyanga, karibu sana.
Sasa naangalia mjadala wenu huu.
Naam.
Sasa swali langu mimi nashindwa kuelewa kwamba wanaohusika ni watu wa dini hii tu au madhehebu yote hao ambaye hana dini au yeyote hata msikilizaji.
Tafadhali rudia swali lako.
Nasema hivi, huu mjadala mnaoendesha unamhusu msikilizaji au mwenye dini hii au dini zote au mpagani?
Watu wote, si unachumbia?
Sasa nakuja kwenye swali sasa.
Naam, karibu.
Nilikuwa napenda kuuliza hivi, mtu ambaye anataka kuoa ni bado ni mtoto mdogo, ina maana anatakiwa awashirikishe wazazi wao ndio wamchagulie. Anayetaka kuoa ni bado kijana na kwa bado yuko nyumbani, maana hata mahali lazima atachangia wazazi. Sasa lazima wachague wazazi, awashirikishe wazazi kuchagua. Sasa unaposema kwamba wakutane wao mke na nani msichana na mvulana wachague, sasa kweli inaweza ikawezekana, maana kuna kupelea mahali alafu sio wewe umechagua peke yako, hapo tena uende ukamwambia Kweli?
Emmanuel, hapo umenipa tena swali lingine na ni hoja nyingine kubwa sana hapa, lakini naomba endelea kufuatilia hapa, mchungaji atatupa majibu hapa. Endelea kufuatilia tu kipindi kwenye runinga yako hapo, mchungaji atatupa majibu.
Au labda kwa leo nafasi itakuwa kidogo, muda utakuwa umeisha, au maana kila siku nitafuatilia hata kesho au
Wewe tulia hapo hapo, kaa karibu tu na runinga yako hapo hapo.
Nikate simu.
Kata simu sikilize.
Haya, asante.
Asante sana kutoka Shinyanga. Amenipa swali lingine hapa.
Naam.
Anasema wazazi ndo wamchagulie kijana.
Kijana.
Sawa.
Hiyo ni kitu kingine kikubwa. Alafu kuna kingine, mahari
Analipiwa.
alipiwe. Sasa hapo kwenye mahari, kila kijana sasa hivi ukimuuliza ndo kilio chake kwamba ndo, pengine sio kilio, ni kisingizio, sijapata
Mahari.
Sasa kabla hatujarudi huko kwenye masuala ya Bwana Emmanuel, inabidi kwanza tu kuwe kuna appointment nyingine hapa, sababu tayari hapa nina message za watu nyingi sijasoma.
Naam. Sawa.
Nina bado huku wakati simu inaongea na huyu, naona simu nyingine zinaingia. Kuna kitu ulikuwa unamalizia hapa kwenye kuzungumzia suala la kusaidiana.
Kusaidiana. Nilikuwa ninasema kwamba kama tunakubaliana kwamba kipindi cha uchumba ni kipindi cha urafiki tena wa karibu, ulio wenye ahadi ndani yake ya hawa marafiki kuja kuishi pamoja kwa maisha ya milele duniani, kama ambavyo Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Ni wakati wa kushirikishana pia mema, mambo ambayo yanaweza yakawa mazuri na ambayo yanaweza yakawa changamoto. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi nafikiri kama kunatokea jambo lolote linalohitaji kusaidiana kimawazo, kwa hali na mali, bado mnaweza kusaidiana.
Msaidie. Zawadi
Sasa kama tunaweza kusaidiana mambo ya fedha, zawadi si ndio zaidi kabisa?
Nikupe mfano.
Zawadi ni zaidi kabisa, kwa sababu ngoja nimalizie kidogo, kwa sababu labda tu nafikiri labda kitu cha kukifanya hapa, tunapotoa hivi vitu, tunaposaidiana au tunapotoa zawadi, usitoe kama vile unampa mke au mume, toa kama vile unampa mchumba, kwa sababu uchumba sio ndoa. Ili kama itatokea baadaye mmojawapo anaenda anakuwa ndivyo sivyo, usianze kusema mimi nilikupa hela zangu nyingi sana, nimekugharimia sana, wewe rudishie hela zangu.
Nazitaka.
Toa kama unampa rafiki, sio mke au sio mume. Tuko duniani. Kama kesho kutwa kunatokea la kutokea, usianze kusema kwamba imekuwaje.
Toa.
Toa kirafiki, toa kwa upendo, toa kwa ukarimu.
Oh yeah.
Maana kinachowaponza watu kwamba sijui mchumba hasomeshwi ni kwa sababu amemsomesha ili amuoe. Alipopata kazi kachukuliwa juu kwa juu.
Kwa hiyo naweza nimsomeshe kwa kumsaidia tu.
Yes.
Nisiweke malengo ya kumuoa.
Mnamsaidia kama rafiki wa karibu na mchumba.
We mchungaji hapo amna.
Si ndio maana mnachanganyikiwa sasa? Umemlipia ada, umempa, umetoa fedha zako, alafu dakika za mwisho wewe ulikuwa unamsomesha kama mkeo, mmefunga ndoa au kama mmekuwa
Nisomeshe alafu aniache. Nia na madhumuni. Kwa kuwa nina malengo na wewe, itakusomesha.
Ndio. Sasa ndio maana nasema hivi, hiyo nia hiyo kwamba kwa kuwa nina malengo na wewe na kusomesha, hiyo si sawa.
Niliondoa. Basi naitoa. Natoa na hata kusomesha sisomeshe.
Tuseme kwa kuwa una uhitaji au umepatwa na hiyo changamoto na iko ndani ya uwezo wangu kukusaidia, naomba nikusaidie. Usiseme kwa kuwa nina malengo na wewe. Hayo malengo si hayajafikiwa. Ndio hivyo sasa, malengo yasipofikiwa mtu anaanza kusema sisomeshi, mchumba hasomeshwi. Kuna wengine wanasomesha na wanaoa. Sio kila mtu akisomesha aoe. Wanaosema hasomeshwi ni wale ambao wanasomesha. Alafu dakika za mwisho ananyang'anywa tonge mdomoni.
Hapo anaacha.
Lakini fikiria je, ambaye anasomesha alafu mwisho anafaidi matunda yake. Kwa hiyo tusaidiane pale inapobidi katika namna nzuri ya kirafiki. Sio kwa sababu ya future, kwa sababu ni kama rafiki yako amekuja ana changamoto fulani, ana shida fulani, akakueleza, ukaona hii naweza kumsaidia kwa mawazo, kwa hali, kwa mali, ukampa.
Mtu mmoja akatuambia hivi, naona hisi unaiona hisi ya kwangu,
Naam. Naiona kwa macho kabisa, naiona. Naam.
Ukiipenda leo hii simu, si lazima mchukue kutoka kwangu.
Ndio. Ya.
Hii simu wewe unataka unaitaka kufanya mawasiliano, unaweza ukaiweka vocha ikiwa kwangu
Naam. Naam. Hapana.
mpaka uifanyaje?
Mpaka niichukue.
Mpaka uichukue.
Ya.
Kwa maana hiyo ndio utaweza kuijali, kuitumia, uibadilishe muonekano, uifanye vile unataka, si ndio?
Ndio nitaweza kuitumia. Ndio. Ya. Sahihi kabisa. Na kwa mfano huo wa simu nakuelewa kabisa, uko sahihi.
Sasa si the same na mchumba.
Sio sawa na mchumba, kwa sababu ili niipate hiyo simu kuna vitu lazima nivifanye mpaka niipate. Sio koti tu. Ili niimiliki, ili iwe mikononi mwangu, nianze kuweka vocha, nianze kubadilisha sijui screen protector, sijui nianze kuifanya nini. Kuna mchakato wa kuipata, ndio huo wa uchumba sasa.
Okay.
Yani kwa mfano huo wa simu uliotoa, mfano wa simu uliotoa, mfano wa simu kuishika sasa ni ndoa, ni kufunga ndoa. Uchumba ni kuitafuta ili niipate, niimiliki. Kuna gharama za kwenda Kariakoo, kuzunguka kwenye maduka, kutafuta simu ninayoitaka, kupanda mwendo kasi, kupanda daladala. Tumefika leo duka limefungwa. Huo sasa ni uchumba, unaitafuta simu. Ukisha ikamata sasa unaweka vocha.
Okay.
Kwa hiyo hata hiyo simu kabla hujaimiliki, naleta sasa katika muktadha sasa wa mambo ya ndoa, kabla hujamilikishwa kisheria na kiimani kuwa mkeo au mumeo halali, kuna mchakato wa kufikia kupata.
Okay.
Huo lazima kuna kujidhabihu, huo lazima kuna kujitoa ili kuipata hiyo simu, kwa sababu ziko simu nyingi, lakini wewe umeipenda hii.
Umeipenda hii.
Sasa ili kuipata sio rahisi. Hata kama utaletewa nyumbani, lazima kutakuwa na gharama umeilipa ya mtu kukuletea.
Okay. Muda ni kikomo sana.
Mimi ningejibu hivi.
Kuna ujumbe hapa kutoka sema, jamani asanteni sana watumishi. Tunajifunza mengi kwenye kipindi cha Morning Shine by Jane Edmond Mwaisero kutoka Mwakaleli Tukuyu Rungwe.
Asante sana.
Asante sana Jane Edmond kutoka, una kitu cha kusema Mary wakati huu tunatamatisha hapa?
Hapo cha kumalizia, tuweke akilini. Mchungaji aliyofunguka hapa ni mengi na yanatufaa, lakini tuweke umakini.
Tuweke umakini.
Umakini.
Oh yeah.
Sisi ni binadamu, tumeshaambiwa sisi ni binadamu, tuweke umakini. Lakini tuandae walinzi wa kutosha. Tuwe na walinzi wa kutosha.
Hapo kwenye walinzi mimi niache bwana.
Hiyo nasisitiza kabisa. Tuwe na walinzi wa kutosha.
Wa kutosha. Wewe umeshaandaa walinzi?
Bado sijasema. Nikija hicho najua tu lazima niweke walinzi wa kutosha
Kwenye kundi la walinzi naomba niwepo.
kwenye kundi la walinzi. Sasa wewe utakuwa unanilinda mimi au unamlinda
Mlinzi kwani anatakiwa kuwa wa jinsia fulani?
Analinda mazingira yote, usalama, ni afisa usalama, ni afisa usalama.
Mazingira yote. Kwa mimi naomba kwenye kundi la walinzi wako na
Jali? Usijali.
afisa usalama.
Ila usalama wa kwanza uko ndani ya moyo.
Uko ndani ya mtu.
Yes.
Sababu anaweza akalindwa hapo akasema leo tumewaridhisha wale, sasa twenzetu.
Naam. Yes. Kabisa, tumewaridhisha kabisa.
Inawezekana.
Ndio maana nikakwambia
Lakini kumbe kuna namna nyingine, watu wanakutana wanamaliza kila kitu.
Kwa hiyo tuseme wachumba wasikutane wakiwa wenyewe.
Yes, ili kulinda kuwa salama wao rohoni na kutengeneza mazingira mazuri katika macho ya watu.
Mimi nataka uwaambie hao, yani uwaambie wenyewe sasa hapo kwenye wanaokutizama kwenye runinga yao sasa hivi. Waambie ni kwamba wachumba msikutane mkiwa wenyewe, na ni kwa sababu gani?
Vijana na mabinti mnaotufuatilia katika kipindi hiki cha Funguka, ninawashauri katika namna nzuri na upendo, kwa kuwa mimi ni mchungaji, kwamba tuna shuhuda nyingi za vijana wazuri sana makanisani, mabinti wa kiume na wa kike ambao walianza vizuri, lakini walipoingia katika masuala ya uchumba wakaangukia huko, na sababu kubwa ni kule kuwa na uhuru uliopitiliza, uhuru uliopitiliza wa kutaka kuzungumza kwa uhuru, kwa nafasi, bila kuingiliwa. Wakati mwingine wachungaji tukisema tunaonekana washamba, tumepitwa na wakati na nini. Tutaendelea kupitwa tu na wakati, lakini hatutaacha kusema mambo ambayo tunaona yatawapoteza vijana. Kwa hiyo mimi nashauri kwa upendo kabisa, kwa usalama wa mahusiano yako ya ndoa kwa sababu ndoa ikiharibika huku nyuma kwenye uchumba, hasa katika masuala ya mahusiano ya kimapenzi, Ni mbegu mbaya sana ambayo baadaye itakuja kuota ya kutokuaminiana wakati wa ndoa. Kwa hiyo tunahitaji mzungumze, tumieni njia za kuzungumza kwa simu. Sasa hivi kuna namna nyingi za kuzungumza hata kwa video call na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama kuna ulazima sana wa kukutana ana kwa ana kuzungumza, tengenezeni mazingira salama ya kuwawezesha kuzungumza ili msilete maswali kwa watu, lakini kikubwa zaidi muwe salama katika roho zenu. Hilo litawafanya kuwa na ndoa bora, ndoa zitakazokuwa zina msingi mzuri, ndoa zitakazokuwa na amani, na ndoa zikipona hata kanisa la Mungu pia linapona. Tunawaombea vijana na tunawapenda, na hayo ndiyo maombi yangu kwenu na ushauri wangu kwenu. Asanteni sana.
Mtumishi wa Mungu, Pastor na Mwalimu Isaya, mimi nakushukuru sana, ila bado nakuhitaji hapa. Kuna swali kwanza la Bwana Emmanuel kutoka Shinyanga, anahitaji majibu sahihi, na nikusihi tu Bwana Emmanuel kutoka Shinyanga, endelea kutizama Habari Maalum TV, endelea kufuatilia Morning Shine kila siku, na nitahakikisha hapa ili jibu lako linapatikana kwa uzuri pasina shaka wala wasiwasi. Mungu akubariki sana mchungaji.
Nami nashukuru sana.
Na mimi nafurahi kuwa pamoja na wewe.
Nafurahi sana, asante sana.
Mary, asante kwa wakati mzuri.
Asante pia. Ni weekend sasa.
Yeah.
Weekend.
Ndio.
Tunamalizia mwezi. Umejipangaje?
Mimi leo cha kwanza nitakuwepo pale Ardhi kwenye tukio kubwa kabisa la mtumishi wa Mungu Boaz Danke, kwenye live recording nitakuwepo pale, lakini pia nakukumbusha nionyeshe upendo
Tarehe 1 Mwezi wa 9.
mwezi wa 9. Naam.
Tutakuwa pale
Goba Center. Oh yeah.
Yeah.
Basi Oh yeah.
mwenyewe nitakuwepo. Yaani nitakuwepo, nitashiriki Ipasavyo.
kwa ukamilifu. Oh yeah.
Yeah.
Basi sawa, mimi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada kwa siku ya leo, ila na mimi nakuambia ukitaka appointment na mimi hakikisha una walinzi, kama hauna jipange tena. Kufikia hapo Morning Shine ndio tamati kwa siku ya leo. Panapo majaliwa tutakutana tena Jumatatu iliyojawa na baraka tele na Mwenyezi Mungu. Na mimi nikushukuru kwa kuichagua Habari Maalum TV, nikushukuru kwa kuacha mambo yako mengine yote na kuichagua Morning Shine kuwa sehemu ambayo itaitengeneza siku yako, itaiangaza siku yako. Kikubwa tu nikutakie mafanikio kwenye kila ambalo utalifanya kwenye wiki hii ambayo tunaitamatisha namna hiyo. Nikutakie mafanikio mema kwenye weekend, endelea kuwa salama, Mwenyezi Mungu akulinde, lakini chukua tahadhari kwenye kila ambacho unakifanya. Mtangulize Mungu mbele kwenye kila hatua, mtangulize Mungu mbele kwenye kila ambacho unakiendea kwenye safari zako. Anza na Mungu, maliza na Mungu. Ukitoka nyumbani salama, usisahau kumshukuru Mungu utakaporudi pia salama. Mwenyezi Mungu akulinde. Mimi nikushukuru sana, endelea kufuatilia Habari Maalum TV kwenye mitandao ya kijamii yote, tunapatikana kwa jina la Habari Maalum TV, lakini Star Times ni channel namba 126, Azam TV kategoria ya other channel tunapatikana kwa channel namba 12. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, kwenye chumba cha kurusha matangazo alikuwepo CJ, nyuma ya kamera alikuwepo ni Zawadieli ambaye ndio mpiga picha wetu wa leo aliyekusaidia kuona picha angavu na tulivu namna hii. Lakini studioni nilikuwepo naye mtumishi wa Mungu Pastor Isaya, mwalimu huyu Pastor Isaya Mgonja, lakini nilikuwepo na Mary Mihayo kuhakikisha kwamba tunakufikishia kile ambacho ulitamani kifike kwa ufasaha kabisa. Jina langu naitwa Ayo PhD. Panapo majaliwa, Jumatatu. Good morning, Morning Shine. Bye bye.